Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu, Wakenya msishangae.
Shoplifting, yeah. Unajua, mi najua jamaa fulani. I think huyu jamaa pia unamjua, lakini tamtaja jina. Huyu jamaa alikuwa ameshikisha na mboka manzi. Tulikuwa tupiga naye mboka, mboka kidogo, akaondokea akapata mboka ingine fiti kuliko hiyo tunapiga. Hiyo kwanza ilikuwa inatoa do fiti kuliko hiyo tulikuwa tunapiga. Jamaa amejituma, amejituma. Kidogo akapanda cheo. Jamaa akapanda cheo. Kajituma, kajituma. Ikakuwa yeye sasa yeye ni kama supervisor. Lakini jamaa mwenyewe ublood fucking alikuwa nayo, alikuwa akizama na mabrungo. Anazama na mabrungo. Brungo zenyewe si brungo za maana. Ni brungo tu za ujinga. Nasikia? Anazama. So kuna siku fulani jamaa mmoja ambaye alikuwa best yake hivi alimwambia ni aje, pia alikuwa akimzamishiaga. Ni aje, si leo unipitishie kiperfume kijamo. Jamaa akamwambia, we umenizoea sana, leo hata wewe pita nayo. Mbona usijifanyie hivyo? Sasa unajua huyu ni supervisor kidogo ako na kacheo. Huyu jamaa mwingine ushika moto na ni best yake.
Akaenda kamseti.
Kaenda kamseti. Hivyo ndo jamaa uchujua job. Imagine unachujua job je ujinga kama hiyo.
Ni noma.
Alafu umeongelea kitu ingine ya shoplifting. Ye shoplifting, kuna siku kuna mdenge alinipigia kariba. Aliendaga kwa supa. Mdenge ako na mtoi. Huo mtoi wake kidogo ako na disability fulani. So mtoi anamsumbua tu saa zote. Unajua ako rada na anafanya shopping.
Kuna mtoi.
Ako na ile kitu ya kuvuruta. Si akachukua avocado. Kuchukua avocado, akaona hizi avocado hata zieka hapa kwa nini hiyo avocado ndo alichukua ya kwanza. Zitafinyika. Sasa si akika avocado kwa handbag. Innocently. Like yeye hata hakuwa na intention ya kusanya.
Ya Kusanya.
Innocently. Menjos zishamuona. Unafikiri hata wanaku approach hapo kwanza?
Wanangoja utoke.
Wanakuwaga patient.
Bas. Unajua kwa sababu unaweza chukua, law ya huku inasema unaweza chukua uweke kitu kwa any bag uko nayo. Ukipita cashier tu hivi, hapo sasa ndio inakuwa crime. Lakini kila kitu unafanya before cashier, hawezi kuja tu akwambie mbona umeweka hapo, lazima wanangoja.
So ikakuwa amechukua vitu, amechukua vitu, akienda kulipa. Akienda kulipa. Kalipa kila kitu yenye ilikuwa kwa hiyo nini. Naweza ita trolley yako kwa nini.
Yeah, trolley, yeah.
Kalipa na akazipaka. Akienda tu kutoka hivi, mavakt, mawochi wamemngojea.
Kuja, kuja.
Kuja hapa. Hii bag uko na nini? Kuna avocado.
Ndo akakumbuka avocado.
Akasema shit. Yeye hakuwa na intention ya kusanya. Kaambiwa leta kindepa. Akawapatia kindepa. Wakamwambia bahati yako uko na passion number. Ungekuwa una passion number tungekuzamisha. Wakampiga bote.
Kama angekuwa na passion number wangemrudisha mtaani.
Wangemzamisha. Hizo ni shoplifting, wanakuzirudisha.
What?
But hiyo kitu ikamweka stress. Akaona vile inaweza kuja kumkatisia future yake.
Of course. Yeah, juu hiyo
Maybe hatapata nini?
Juu hiyo inakaa 5 years kwa nini?
Citizenship. Citizenship. Mzee, hiyo ngori tulichambua kwa Google, hizo ni ngori normal. Kuna jaji pia alipatikanaga na the same situation. Amechukua kitu, ameiweka tu kwa nini? Ameishika hivi kwa mbosho, akalipia kila kitu alafu akasahau kulipa hiyo nini.
Ni mzee usahau.
Na ni judge, ni normal. Ni normal, lakini ilikaa vibaya kwa sababu alishikwa na walami alafu walikuwa yeye ni mweusi, inakaa vibaya kwa mtu mweusi, mlami na mlami wataelewa ulisahau.
Wataona, We ni makosa. Na ulisahau, lakini we ni niga mzee.
We ni mweusi alafu umesahau. Ah, wewe ulikuwa unasanya.
We ni dingo. We ngozi yako yenyewe inasema we ni dingo.
So, siku zote hata mimi hiyo kitu ishanifanyikia by the way, lakini sasa mimi nakumbuka nikiwa mgeni Sweden, nimechukua toothpick. Nimechukua tu vitu ni nikaona nataka toothpick, nikachukua toothpick. Hizo toothpick sikuwa nimechukua trolley, alafu nimebeba brungo zingine. Nikacheki nikaona sasa hizi zina ni nikienda tu kuiweka mfuko nikambuka fuck, nitaonekana waone ni kama nilikuwa nakusanya.
Una dingo.
So since then nikiingia kwa super Lazima nichukue trolley.
Lazima uchukue trolley. Kwa sababu kwa sababu kuna design msee unaingianga supa unasema nitaingia nichukue maziwa.
Kila kitu ninaiweka hapo.
Alafu ukiingia kunasema, "Ai, hakuna mkate."
Unachukua kitu fulani, unachukua kitu fulani.
Kuna hii, kuna hii, kuna hii.
So siku zote chukua trolley. Unaweza kuwa una intention za kufanya yani nini.
Ya kusanya. But unajua mi nikiingia kwa supa nasikianga tu ni kama kuna mtu, as soon as nimeingia kuna mtu ananifuata na kama nje. Na feel tu in a way kuna mtu ananitazama kwa darubini. Sijui na feeling, sijui kama ufeel the same. Hata kama sina intention ya kusanya, una feel tu kuna mtu anakufuata.
Mzee, Hiyo vile niliipata Ujero. Ile time nilikuwa Ujero. Sasa nilikuwa nataka kununua Ujero, unajua unaweza nunua mzinga kwa supa. Sasa niko na bag na jako ni winter, nimeingia kwa supa, nataka kununua mzinga. Sasa napiga hesabu nichukue mzinga gani? Siku notice nilisimama pahali pamoja for a very long time, maybe 5-10 minutes. Nikakaa suspicious kidogo, nikiangalia hivi naona kuna jamaa amenicheki, nikajua huyu jamaa anafikiria mi nataka kusanya.
Unachukua
Intention zangu hata si za kusanya. Uko tu very innocent, Eh.
Uko kwa mawazo yani.
Nataka kununua mzinga nirudi mtaani na juu hiyo ndio siku nilikuwa nikirudi mtaani. Nilikuwa forced kuchukua tu ile nilichukua, nikaweka kwa troli, nikaenda nikalipa na nikatoka.
Shit.
Of which something else nilikuja kulearn, ingia kwa supermarket, chukua kitu unataka kama umetoka.
Umejitoa.
Hii mambo ya sijui ya kushinda nini nini sina.
ya Kupatrol.
Ya kupatrol hiyo mimi sina. Ingia, chukua kitu unataka, ondoka, enda zako, kwa sababu na by the way, unajua watu wanakuwa wameshikwa wengi sana, wale watu wameshikwa na hizi ngori za shoplifting kuagi ni watu weusi.
Ni watu wao, watu wa huku ama wa Waromania.
Waromania, sijui wa wapi, hao ndio wanakuwaga na hizi ngori za shoplifting. Unapata hizi ma H&M manini, hao ndio wanakuwaga na hizo ngori.
Kama kuna Dem fulani Mswidi tulikuwa tunaenda, unajua huku mtoi, ukipata mtoi, mnawekwa kwa group fulani inaitwa, wamama wanawekwa kwa group fulani inaitwa mama group, yenye wamama wenye wamezaa at least hiyo period wakuje wanapewa one hour waongelee venye life inaendelea, challenges na venye wameovercome hizo challenges, yani kutry kusaidiana yani. So dem fulani akampigia, dem fulani alikuwa kwa hiyo meeting, akamwambia, walikuwa wakapatana coffee after, akamwambia yeye alishikwa, alienda kununua nyama. Sasa amenunua nyama not short beef. Alafu unajua kuna hizo ma premium beef, yani premium cut, si kama mtaani. Mtaani unajua huku ndo nilikuja kujua kuna type ya nyama, sijui kuna hapa, kuna pale. Mtaani unaambia we nikatie pale. Unapata unachagua tu nikatie pale.
Hapa kuna Parts tofauti, eh.
Bas, huku unapata hizo maparts ndo the expensive. Mtaani unalipa nyama ni nyama.
Na hii ni mzee ulitoka nafikiria sahii mtaani labda kuna nini kama hizo.
Maybe wame implement vitu kama hizo. Huyo mdem akachukua nyama paketi, alafu unajua huku kuna hiyo self scanning. Mtaani hakuna self scanning. Huwa unachukua vitu, unaenda unajipigia hapo pa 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 pa, unajipakia, unalipa, unatoka. So huyo mdem amechukua nyama kilo 5, akaenda akapimisha viazi. Instead ya kuscan nyama akascan viazi.
Tena.
Yeah. Paketi kama tatu za nyama hivyo. So huyo dem, lakini intention yake ilikuwa ya kusanya. So before ulipe sometimes inakuanga inawaka red, inakuuliza, "Have you scanned everything correctly?" Yes. Ikiwa green ina show pay, insert card to pay. Kuna time sasa itahitaji kufanya control, inakuwa red. Ikiwa red sasa mwenye ako in charge, mfanyikazi mwenye ako in charge wa hiyo area, sasa ataona ni red, anakuja. Akikuja sasa ataona ni, sometimes inaweza kuwa red juu umenunua pombe yenye ni percentage 3.5 ama Red Bull. Kuna watu hii under 16 hawafai kununua Red Bull, so pia inakuwa red. Yani ni vitu zinafaa kuzikuwa controlled kama mtu ako na kitambulisho ama ana. So yake sikakuwa red. Mzee huyo jamaa akakuja sasa, red yake ilikuwa ya kucontrol. Huyo jamaa anakuja, anaona list, okay, ana scan scan, akapata we nyama.
Jakanjia nyama na nyama ndio expe.
Hujaweka nyama na Nyama ndio expe. Ikakuwa tu hivyo, police case, anapiga makarao, unapelekwa kotini. Ukikubali mashtaka yako unapatiwa fine hapo on place. Kama ukubali mashtaka inakuwa sasa investigation.
Kama wewe ni mweusi, hiyo ni ngori.
Live.
Tofauti. Handling ya hiyo kesi ya mtu mweusi na mtu mweupe ni tofauti.
Tofauti sana. Tofauti sana.
Mzee, umetaja nini? Kitu kama Red Bull lazima ukuwe over 16 ndio ununue Red Bull. Mzee, unajua kuna mtu niliona TikTok mtaani. Predators ni energy drink.
Eh, Predator ni energy drink.
Kwa sababu nakumbuka hata mimi nikiwa UG, tukiwa na boy wangu UG, tumeingia kwa supa kidogo, nikaona ameshika Predator. Nikasoma hiyo Predator, nikaona ni energy drink. Lakini pale mtaani imeandikwa over 13. Lakini unajua mtaani watu hawafuatilii hizo kesi. Kuna mtoi fulani niliona alikuwa akizunguka tao akiuza kimbuzi. Katoi kadogo hivi, huo mtoi nikimpatia miaka mingi ni 7 ama 8.
Na alikuwa anapiga energy drink.
Lakini ni mtoi mjuaji. Mtoi amekaa chini anapiga kipredator. Niko zile za tem. Unajua mtaani ukienda tu unauziwa, they don't care, wanataka ganji. Hawataki kujua nini. Vitu kama hizo energy drink hapo huwezi uziwa kama uko under 16.
Kuna dem ako 28 anatoka. Unajua madem wa Thailand ni wafupi, wa slim, yani ka baby face.
Eh, wana tu baby face. Hao wameficha miaka by the way, hata si usema wa Afrika au wa Thailand. We!
Wameficha.
Wameficha mbaya.
Mbaya. Huyu mdemu unajua mpaka wa leo huitishwa ID akienda kununua energy drink, alafu akipatia naona, "Oh, 28, okay, so sorry."
Ushekta.
Excuse me, excuse me. Mzee, eh.
Mzee, hata mimi system nimeitisha itishwa ID. Siku hizi ndio ninaingia hivi mpaka ninajua kweli nilibeat.
Hata wana shughuli
Siku hizi hata wanaitisha ID, nikajua mzee, mpaka ninashuku, kwani ni aje uniitisha ID, nimezeeka nini?
Unajua Kuna siku fulani tuliingia system na mzae.
Lakini inaonekana nimebeat. We, lakini wewe itishwa bado?
Na mi huitishwa. Kuna time, kuna hapa mtaani kuna jamaa fulani ni kama amenitambua nikiingia. Yani kutoka day one amenipatia tu heshima, hajainiitisha. Maybe anaona kijana, "Ah, huyu amepitisha miaka." Wacha nikuambie, tuliingia na mzae kubuy. Yeye ndo alikuwa anataka kubuy tei. Tukafika kwa cashier, akaitisha mzae ID, akaniitisha ID. Mi sikuwa nimebeba, alikataa kutuuzia.
Hiyo kitu ishanifanyikia mimi na Okto tukiwa huko Lycksele.
Alikataa ati, "Hey, unanunulia underage pombe." Ambia, "Huyu ni baba yangu." Ah.
Yeah, hata mi nishaikuwa kwa hiyo exactly scenario.
Okay, Lycksele.
Ilikuwa on a Saturday, watu wamepiga job jana jioni, watu wameingia system, pombe zimeisha. Sasa before saa 9 system inafungwa. Watu ndio wameamuka saa 8, watu wamejitoa, Tunaingia system teke before ifungwe.
Teke. Before ifungwe.
Tumeingia system. Hiyo ni 2012. Mimi na panki yangu, nakumbuka kwanza Mavo alikuwa amenipiga kamohawk kengine kasafi. Mzee, nimeingia na akina Okto, akina Mavo, akina John, akina Jenga.
Sa hiyo ulikuwa na dread?
Sikuwa na dread, si nimenyoa mohawk, nakuaje na dread?
Na sasa mtu Unaweka mohawk ya dread.
Mohawk safi. Aha, nilikuwa nimepigwa na Mavo kamohawk kengine hapo kasafi. Kuingia tu wamechukua mapombe, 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 ikakuwa ni sawa. Mimi kwanza ndo ninazipaka, nikasikia kitambulisho huu iko wapi?
Shit.
Niko na kindepa, niko na LMA. LMA watambui, nikawapatia LMA z nyi mnanunulia huu tei. Ikakuwa huyu hata unajua hiyo time hata sikuwa nikata maji, mi sikunywi, ati hapana.
Wanakataa.
Wakajaribu kuwasikiza, najua gidhaa inaenda, nikaambiwa toka hapa, nikatoka. Wakuuziwa tei. So tulifosiwa kutafuta mtu before time ifungwe aende ingie ndani ya bar.
Ashikie.
Mtu wa kwanza kutuma akachukua the same same pombe tulikuwa tumenini, ikakuwa hapana, wewe Unanunulia wale.
Unanunulia wale.
Tulingojea until 11th hour before itingwe, kuna jamaa alitokea akatumwa akaenda akabuy hizo tei.
Shit.
Yani hizo ndo vitu ni bamba na system ya hapa.
Yani ni unaweza feel ni utiaji, lakini inasaidia kwa sababu sasa hapo uko sure mtoi wangu akiwa underage hawezi enda anunue pombe hapo.
Lakini kuna kabezi niliona, lakini nikataka kuambia huo msee, lakini nikaona hata tunichoree. Manzi ameuzia watu hii ma energy drink, ameuzia mbaya, lakini nicheki huo msee, huo si mwenye hapo, huu ni mgeni, bado haelewi vile system inaenda. Nikataka kumchanua, nikaona acha tu nikaushe. But I hope wauziaji watoi juu hata mimi siwezi taka mtoi wangu akunywe energy Hizo,
Aanze kunywa ma si poa, si poa kwa liver yake na bado ni mdogo.
Atakuwa akizikunywa kila siku.
Hata kwa saa dependent hawezi kuwa kifunction, yani si poa, yani hata unajua hata si poa kwa watu wazima.
Eh, si poa. Lakini
Si poa kwa roho, si poa inakimbisha roho, inakimbisha nini. Alafu kuna story fulani nilisikia, kuna story ulikuwa unichapia, story ya Story ya mkiwa wera, kuna dem fulani alikuwa
Before, ngoja, before tupige hiyo story huo mdenge na ni kuongeze ingine sasa, hii ilikuwa ya urezi. Some years back, I think it was 23 ama 20, 22 ama 2021, I don't kumbuki ama ilikuwa before ama after corona. Ilikuwa ni summer. Maboi wangu wamenipigia simu, "Vipi?" Mimi, Riko, Bazu, Okto nafikiria pia alikuwa. Kulikuwa na bar ingine kwa mahali pale tao. Kuja ni aje Mike? Kuja hivi tukate mbili tatu, si nimeingia, nimeitisha ya kwanza. Hao walikuwa, nikiitisha ya kwanza, hao walikuwa wakiitisha ya pili. Nikapiga mdogo mdogo mdogo, tukamaliza. Nikienda kuitisha ingine, walikataa kutuuzia.
Juu ya nini? Walikuwa wanasema ati mko maji?
Walituangalia tunakaa underage. Alafu technically hapa mkikaa mnakaa underage, hawafai kuwauzia more than mbili, yani hao wana decide hao hatuwauzii tena.
Ah, si underage, yani mko 18 tu, yani ni kama Umejaza 18.
Tuko over. Tuko over, lakini sijui tuliona ni urezi ama ni aje, mbili mbili kama tumeondokea. Manze, hiyo kitu ilitukatisia mbaya. Hiyo kitu ilikatisia mbaya. But anyway, tuli have tu kutoka tukaenda. Walituharibia siku, hivyo ndio hapa siku waga zinaharibiwa.
Hivyo hata sisi tulikuwa tuende rave. Tumepanga laini, tuko na kikundi ya kwanza imeingia. Hiyo kikundi ya kwanza wameingia, wameshika meza nini nini. So nimewapigia, nimewauliza ni kuna utiaji? Ah, sisi hatujaitishwa kitu, lakini shida hao walikuwa wamemix vijana na madem. Alafu sasa sisi ndo walikuwa vijana wa mwisho kutokea, yani ilikuwa tukule, alafu ndo tu pull up. So tulikuwa vijana watatu. So tumefika hapo kwa entrance, tumepanga laini, tumeingia. Kadem kafupi hivi kavakt ka security akatuitisha ID, tukatoa ID. Akafungua simu, akafungua picha, ni kaa ile kufungua kamera na akafunga. Dogi aoni ninacheki simu yake. Ati hamko kwa list. Namuuliza, list gani? Nionyeshe hiyo list.
Urazi.
Ah, mko kwa list. Nionyeshe hiyo list. Ah, we don't have to show you the list. Naambia sasa kuna marafiki wangu wameingia tu saa hii, saa hii, na nimeongea nao. Hakuna kitu na maneno na list. Hakuna hata mmoja wao amejiandikisha kwa list. Si mseme tu hamtaki no niggas allowed. Ni better mweke sign hapo nje inaonyesha no blacks allowed. Nikaange nikijua instead ya kupanga laini hapo nje.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Majamaa weusi? Hata mi hiyo nimekapitia sana. Kwanza nikitafuta karo, nimeteseka, nimekapitia design fulani, yani.
Unajua tulitolewa Hapo na mavakt. Ndio nilianza, nilisema hii ni utiaji. Hii ni utiaji, hakuna list na sitoki kama ujionyeshe list.
Lakini sasa wewe ndio blunder ulifanya hiyo, ndio wanakugeuzia wewe ni mlevi. Hiyo huwezi ingia. Kitu ukijua, wakisema nei, we jitoe tu polepole, tafuta area ingine.
Nikaita hadi hao vijana. Sasa kuna mmoja alikuwa Msweden, nikamwita, nikamwambia, "Si ukuje." Ambia, "Hey, det fanns ingen list, hakuna list." Ambia, "Yes, det finns, iko list."
Kuna hizo
Sasa ilibidi tumetoka tu wote, yani form hiyo siku ikakuwa imekatika tu hivyo.
Mzee, mimi hapa na mambo ya kwenda out, mupige hesabu ni wapi? Yani, the only way for you to survive kama mtu mweusi as a black person kwenda out, enda mapema.
Bas.
Kama mavakta wajaingia, ingia saa 3.
Uende usaidiane kupanga mameza.
Enda kuanzia saa 3. Na style tu ukienda after saa 3, mpaka mavakta weusi ni kama wanakuwaga wameambiwa.
Wameambiwa no niggas.
No, watu weusi zi. Watu weusi wasiingie. Mzee. Kwa sababu nakumbuka mimi nimeendaga kwa hizi nini, lakini ujue kuna zingine pia ni sheria. Kama unaona vile nimedunga, unaweza kuwa umedunga track. Umepiga tu track, unaona umedunga, umepiga Adidas yako juu chini, hiyo huwezi ingia nayo club.
Hata topa huwezi ingia na club zingine, huwezi ingia na topa.
Sheria.
Huwezi ingia na topa.
Lakini sasa ile ili stand out ni nakumbuka back then, mimi na dem mwingine MTZ, tukiishi Rockstar. Na marehemu Nyupi. Rest in peace.
Rest in peace.
Nyupi ndio alikuwa akijua huyu fala ana ukaro. Sasa yeye ndo alikuwa akinivutisha line na kwenda mabukla. Sasa si amenionyesha yeye kuna bukla ingine nataka tuende leo, si tukaenda hiyo bukla. Tuliendaga kwanza tukapiga starter pahali pengine, alafu sasa tukaenda hiyo bukla. Kumbuka mimi mi sikuwa nimepiga maji hata kitu. Nilikuwa tu nikipigaga makola.
Lakini nilikuwa nimevaa toja fulani, ilikuwa hii button yake haijifungi kwa sababu kaweight kangu kalikuwa kameanza kuongezeka ongezeka. So ilikuwa button.
Mzee, hauna Makaro na unanona, hauna stress?
Mzee, Kiza.
Ama ni Stress ilikufanya unone?
I don't sielewi ilikuwa ni aje, lakini mwili yangu iko hivyo. Tumesimama hapo, tunataka kuingia kwa hiyo bokla. Ikakuwa vakt mmoja amedai ni aje, akaacha Nyupi na Sister Mary waingie, wakiningojea ikakuwa leta nini?
Kitambulisho.
Kitambulisho. Ah, akuitisha kitambulisho. Aliniuliza, "Umekunywa ngapi?" Nikasema sijakunywa chochote, nimekunywa tu soda. Akaniangalia, akaniambia, "Na mbona hiyo nini yako imefunguka? Wenda tu home, umekunywa tu sana."
Umekunywa.
Ili niuma manzi na sijakata maji. Akaambia Nyupi, akaenda kuongea naye, akamwambia, "Hapana, huyu amekunywa sana, angalia hiyo nini imefunguka." So ikabidi tu nani wameniambia ni aje, brother, we shikilie wetu, tutapatana. Nikaenda home.
Walai.
Nilienda home, kwenda home ndio baadaye wakakuja wakaniambia pale, unajua ni wa TZ, pale kulikuwa na warembo, kulikuwa na watoto. Ilikuwa on a Friday. Guess what? Sato mimi na Sister Mary mbio hapo, niko sober, nimejipanga baya, nimemake sure niko Fiti, kila kitu iko poa.
Kila sasa toja iko sawa.
Tumepanga line, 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 ndo tumefikiwa kindepa. Sister Mary akawadunga pipi, kafungua, saa pita. Mimi kindepa, nilikuwa na kindepa ya jamaa mwingine alikuwa amenipatia, lakini sasa huyo jamaa kulingana na miaka yake alikuwa na tudredi kama tuwangu tulikuwa tunafanana. Kindepa, vaktari akaangalia. Kitu ya kwanza, guess aliangalia nini? Miaka. Vaktari akajiambia kwa akili, "Huwezi kuwa mzee kuniliko." Vakt akadai, "Det inte du, huu si wewe." Nikasema ni mimi.
Kwa manayo.
Akasema, "Det inte du." Nikasema ni Mimi.
wewe.
Akaniambia, "Jag ringer polis."
Leta kindepa ya mine.
Take off, Nilipiga teke hapo mbaya.
Missing.
Ilikuwa pale Medborgarplatsen. Na kitu funny, mpaka wa leo huo fact nikipitaga hapo huwaga ninamuona. Hivyo ndo niliacha kindepa ya mtu rahani.
Uliacha iko?
Eh, sina ukaro na nasikia tena mambo na polisi, wewe utasimama, utangoja.
Hawezi.
Nayo kidogo kidogo ninatafuta vile nitaingia ingia, sijui wapi nimechanganikiwa. Sister Mary amekuja. Eh, black man, black man. Kamuuliza wanakuja, wanakuja hati hapana. Alicheka, aliniambia alibaki wakicheka, walimpatia tu passport.
Na kindepa ikabaki nao?
Na kindepa walibaki nayo.
Madogi.
So nilibaki nikilipa hiyo kindepa. So Manze, hizo ndo zile struggles ni kuna struggles za kwenda bukla hapa manze.
Mzee. Watu weusi wanapitia. Yani struggle ni mob. Struggle ya wera, struggle ya sherehe, struggle ya mapenzi, struggle ya makaratasi, Struggle ya yani sherehe, umejipanga, umedunga, umeamua leo unaenda kuchafua, na si pesa yao unaenda kuchafua, eh, umeamua leo, lakini ukifika pale wanakuambia, "Msee, jitoe."
Ya sherehe ndio uma.